Nilienda kupima. Mara ya kwanza wakasema nina sickle cell ya ukubwani.
Wakasema una sickle cell ya ukubwani.
Yes. Baada ya hapo nilivyokaa tena nikarudi kupima, niliombewa hapa hapa. Nikarudi kupima wakasema hakuna sickle cell. Wakasema nina dalili ya sukari. Wakasema na pia kwa sababu nina shida ya mgongo, nina bawasiri. Wakasema wanifanyie operation ya bawasiri. Nimeenda juzi tu nimekataa. Nikasema sitaki kufanyia operation ya bawasiri.
Na bawasiri uliiona?
Nimeiona.
Imeanza lini?
Leo ni siku ya 4.
Leo ni siku ya 4 bawasiri imeanza.
Yes.
Hapo ulipo ipo?
Ipo.
Ipo hapo ulipo?
Ipo.
Mtu anaweza akaiona?
Akiniangalia vizuri anaiona.
Anaweza akaiona?
Yes.
Haya, nenda kule ofisini chap. Nataka mtu akaione hiyo bawasiri. Mje hapa mtupe ushuhuda. Mmeona nini? Hapa hamna feki. Ona nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli baba, nimeiona bawasiri ipo.
Umeiona bawasiri ipo?
Nimeiona kabisa ipo.
Kweli umeiona?
Nimeiona.
Haya, mpe na yule nesi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kweli ipo, imejitokeza kabisa kwenye sehemu ya haja kubwa.
Bawasiri.
Ndiyo baba.
Ipo sehemu ya haja kubwa.
Ndiyo.
Haya. Sogea hapo. Haya, wamesema sukari.
Wamesema ni dalili ya sukari.
Kwa hiyo tukikupa kipimo tunaweza tukaiona.
Sijajua kwa sababu sielewi yani. Hiyo sukari yenyewe mimi sielewi kwamba inakuja kujaje, sijui.
Hujui? Kwani waga unajisikiaje?
Yaani nilikuwaga naishiwa nguvu upande mzima.
Unaishiwa nguvu? Upande mmoja tu.
Kama ganzi.
Kama ganzi.
Alafu mapigo ya moyo yanakuwa
yanapiga kwa kasi.
Yes.
Hiyo bawasiri imeanza lini?
Hii bawasiri ina siku kama 4. Ila siku ya kwanza Sijawahi kuwa na bawasiri.
Mwanzo ulikuwa na bawasiri? Lakini imeanza siku kama 4.
Ina siku kama ya 4.
Niangalie mimi. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, bawasiri iliyowekwa kwenye mwili huu sehemu ya haja kubwa, ninaiondoa sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bawasiri toka kwenye mwili huu. Bawasiri toka kwenye mwili huu. Sio mwili wako huu, wala sio hekalu lako. Utafute hekalu lingine. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu. Nenda cheki hiyo bawasiri ipo haipo. One day mashuhuda wawili kama mwanzo. Yuko wapi yule mwingine alienda? Mbona anaenda mmoja? Aha. Chekini hiyo bawasiri. Wewe vipi? Imeisha au ipo?
Haipo baba.
Eh?
Haipo hata kukaa kwenye
Mpe mic, unasema kulikuwa?
Alikuwa hawezi kukaa chini lakini kalukaluka kabisa kabamiza makalio.
Alikuwa hawezi kukaa chini.
Na kabamiza makalio.
Ha?
Angalia hapa.
Ha?
Nilikuwa nikikaa nakalia hapa. Ila kule nimeenda nimekaa nikafanya kudunda hivi.
Ulikuwa ukikaa na hebu kaa hapo tuone. Ulikuwa ukikaa unakalia mguu huo.
Mwanzo ilikuwa kwenye kiti nikikaa, lazima nikae hivi.
Upande kwa sababu ya maumivu.
Naumia. Ila sasa hivi nilivyoenda kule, na wakati tu natoka hapa nasikia baridi.
Ndio.
Nikawa nasema mbona kama kweli haipo? Nilipofika kule jaribio langu la kwanza nikakaa hivi.
Sawa.
Hivi afu nikafanya hivi.
Aha.
Sisikii.
Uisikii kabisa, usikii. Sungempigia Yesu makofi sasa. Hiyo ndio shida ya wanadamu. Wanaona kama rahisi vile, lakini ni nani ametenda? Ni Yesu. Mando shanda. Mwanangu, hautateseka tena na mateso hayo hatarudi tena kwa mara ya pili. Bwana amekushukia na kukutetea na adui zako wabatilike wote kwa jina la Yesu. Na huo mkono angalia. Ha? Amna. Ukapime sukari. Alafu uangalie nayo ipo.
Amen.
Sawa?
Amen.
Haya.